Refresh.
Director wa music video Kibongo Bongo, namzungumzia Director Khalfan, amezungumza pia kwenye Refresh ya Wasafi TV kuhusu swala la wasanii wengi wa muziki kufanya naye kazi kwa wingi kutokana na yeye Director Khalfan kuwapunguzia budget wasanii kwenye kutengeneza video tofauti na ilivyo kwa madirector wengine. Msikilize hapa kwenye Refresh akizungumzia issue hii zaidi.
Mazingira kwanza wasanii wenyewe ndio wanayatengeneza. Cha kwanza naanza kujibu hivyo. Mshaelewa? Msanii wa Bongo Flava asilimia kubwa wao wanapenda low budget. Lakini mimi kama director ambaye naweza nikashuti video ya milioni 10, milioni 20, ambayo kama anaishuti director wa nje hawanipi budget. Ushaelewa? Lakini nikisema budget yangu ni ndogo wanakuja kwangu. Lakini wakitaka kushuti video kubwa wanaenda kwa director wa nje. Ushaelewa? Kwa hiyo hapa director yoyote, hata wewe ukianza kushuti video, ukisema na shuti video kwa shilingi kadhaa, budget ndogo kuliko madirector wengine, utashuti hata kama huwezi kushuti video. Ushaelewa? Yaani hata kama hujui kushuti video utashuti tu, kwa sababu budget yako si ndogo. Na ishazoeleka hivyo, kwa sababu ndio maana wasanii wengi huwa wanafanya video nyingi. Kuna time madirector, sina maana kwamba wao wanaofanya video nyingi ndio wanapata nanili budget ndogo, no. Budget ndogo pia unaona na video yenyewe. Angalia video utajua tu hii budget ndogo. Umeona kuna video nyingi sasa hivi zinatoka, ukiangalia video za madirector wengine hapo unaona hii low budget kabisa, watu wameingia tu location. Lakini ukiangalia video kama za HANSCANA unaona budget hii imesimama, kwa sababu video unaiona tu ina quality kubwa. Ukiangalia video zangu
Lakini kwa nini sasa hivi inaonekana kama kuna uhaba wa kazi zako kitaani? Nazungumzia music video zilizoshutiwa under Director Khalfan. Tatizo linakuwa liko wapi?
hapo ndo tunarudi hapo nyuma kidogo. Tatizo hapo ni msimamo. Mimi nikianza kushoot video ile ile budget yangu mimi nisipopunguza, ujue sintopata wateja. Kwa hiyo wateja watarudi pale pale kwenye bei kidogo ili wapate mtelezo kidogo. Kwa hiyo mimi ukuta bado na msimamo wangu kushoot video kadhaa, yani kwa bei kadhaa, kwa budget fulani hivi. Kwa hiyo wale hawawezi kuimudu ile budget, ndio maana unakuta kazi zangu kidogo zimepungua na mimi siwezi kushusha hivyo yani. Alafu pia na kushoot, kutokushoot. Mimi nikija kushoot video 2 3 hit, wasanii wote watakuja tena kwangu. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi na uvumilivu bado. Sijataka kufanya kukata tamaa labda hivi kwa sababu sifanyi kazi nyingi sasa hivi. Hii ni challenge tu. Ushaelewa? Sababu unakuta wao wanaitaga upepo, bendera zile. Kuna hii ipo hata kwa maproducer. Producer fulani akifanya nyimbo hit, wasanii wote wanaenda kwake. Kwa hiyo kuna madirector wengine wakifanya video hit, wasanii wote wanaenda kwake. Kwa hiyo na mimi kuna time itafika nitafanya video kubwa na ni nzuri na nyimbo ita hit na itarudi kuwa kama ilivyokuwa.
Refresh.